Sheketeriantarabakoseketeria. Rikoriantarabo shekerebokoria. Ribo sheketekeria bo shetekeshe. Raiko sheketeria bo shetekeita. Ritoko shekete tantakashaka. Orientabo shekerita karabashaka. Yebe shekerianto.
Hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana.
Rindorobo
Hakuna mtakatifu ila wewe. Hakuna tawala ila wewe.
Hakuna Mungu kama wewe mfalme.
Hakuna mwenye mamlaka ila wewe.
Tunakaribisha jina lako Jehova.
Aliyetetemesha nchi ni wewe.
Tunaliinua jina lako.
Aliyeangusha ukuta wa Yeriko ni wewe.
Riko sheketeri
Hakuna, hakuna, hakuna aliyepasua bahari ya Shamu ni wewe Bwana. Hakuna mwingine, hakuna Bwana muumbaji wa vitu vyote, hakuna. Rakakaka, rapapapa, rapapapa, rakayarere, reserere, yanderere, yakarabababa, raketete, rika.
Sekerianto ribo. Tunakuinua mfalme, wewe ni Mungu. Asante Yesu, uwepo wako uwe pamoja nasi Bwana. Neema yako na nguvu zako ziwepo mahali hapa mfalme. Damu yako ya thamani inayonena mema ikanene mema mahali hapa kwa kila moja moja. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kutana nafsi ya kila moja moja aliyejihudhurisha mahali hapa mfalme, kutana naye mfalme mwema. Rikorobo shentekerianta shekerianto, tunakuinua mfalme. Sante Yesu. Oh, oh. Rabo sheketerianta rabababa. Rabo shekete. Bwana shuka mahali hapa, ndani yako liko tumaini la milele. Bwana shuka,
Bwana shuka
mahali hapa, ndani yako liko tumaini la milele. O Bwana shuka mahali hapa, ndani yako liko tumaini la milele. Bwana shuka, Bwana
Bwana shuka
mahali hapa, ndani yako liko tumaini la milele. Unaposhuka Mungu wetu unatutia nguvu, unaposhuka Mesia unatuisha. Shuka Bwana mahali hapa, ndani yako liko tumaini la milele. Bwana shuka,
Bwana shuka
oh,
mahali hapa,
ndani yako liko tumaini la milele. Baba, tunakushukuru mfalme mwema, tunaachilia neema yako Mungu wetu, ukatuhudumie kila moja moja, mfalme wa falme. Neema yako ikaguse kila moja moja iliyojihudhurisha mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inaachilia damu yako na kataa kila mipango ya kuzimu, roho chafu na kila hali za upinzani katika ulimwengu wa kiroho. Ninaharibu mpango yao, hali yote ya uzito na kila nguvu za kuzimu. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Baba, tuhudumie sawasawa na neno lako na nguvu zako, mfalme mwema. Tunakushukuru mahali hapa Mungu wetu, kijana yule na mama yule. Yesu, tunasema asante katika Shalom. Nawapenda. Hebu fanya hivi basi. Pigie Yesu makofi basi. Haleluya. Nawapenda. Mnanipenda na mimi? Basi fanya hivi basi. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Amen. Leo naomba twende kusikia neno la Mungu. Nitafundisha zaidi. Mimi ni mhubiri lakini leo nitafundisha zaidi. Kwa hiyo kama unaandika, andika somo yenye kichwa au naomba anayetuwekea kwenye media pale, naomba niwekee Zaburi 27 mstari wa 7 hadi 9. Zaburi 27 mstari wa 7 hadi 9. Lakini kichwa cha somo nasema tukikubali kumtafuta Mungu katika maisha yetu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali kumtafuta Mungu katika maisha yetu anafanya nini? Anapatikana. Na wewe tuwekee Zaburi au msomaji tupate mtu anayesoma vizuri Zaburi 27 ile mstari wa 7 hadi 9, lakini tutaendelea na 8 zaidi. Naomba ukipata unaweza kunisaidia kusoma. Wa media naomba unifanyie haraka ili tuendelee. Zaburi 27. Zaburi 27 mstari ule ule wa 7 hadi wa 8, 7 hadi wa 9. Inasema, E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Naomba uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Ilikuwa nataka 8, rudia tena hapo, scroll hiyo mstari wa 8. Anaposema uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe wangu nasema tukikubali kumtafuta Bwana anafanya nini? Anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje kwenye andiko Zaburi 27 mstari wa 8 ndo hapo. Anasema uliposema. Nani aliyesema? Nani aliyesema? Kumbe tunaenda pamoja leo, nitaenda kiwalimu. Anasema uliposema, yani Mungu aliposema nitafuteni uso, manake Mungu alitoa maagizo ya kwamba naomba mnitafute, si ndio? Kwa hiyo Bwana Mungu ametoa maagizo ya kwamba watu wamtafute uso. Sasa mwandishi anasema uliposema nitafuteni uso, moyo wangu ulikwambia Bwana uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, Mungu ametoa maagizo, anataka watu wamtafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwandishi anasema aliposema, Mungu alisema nitafuteni. Kwa hiyo Mungu anataka umtafute kokote ulipo, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kanisani, mahali hapa, tafute Bwana, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mwandishi anasema uliposema tu. Na wewe sema, no, anasema uliposema Bwana. Kwa hiyo anasema Mungu amesema na wewe mtafute na Bwana atapatikana katika maisha yako. Sasa tuendelee na kuweka bado msingi. Naomba tusomee kitabu kile cha Amos sura ile ya 5. Tutaanza mstari wa 4 hadi 9, tutaangalia kipengele pengele kwa sababu tunakuwekea msingi. Kitabu kile cha Amos, naomba kupata, unaweza kusoma au niwekee kitabu cha Amos sura 5. Amos 5. Kitabu cha Amos sura 5. Leo nitaenda kiwalimu zaidi. Naomba niwekee, tutaendelea. Maana Bwana hawaambia hivi nyumba ya Israeli. Mungu ndiye anasema, umeelewa vizuri? Maana Bwana hawaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Anaambia wana wa Israeli, tafuteni, msikae hivi hivi, tafuta Bwana nawe utaishi.
Anaambia wana wa Israeli. Ndio maana hata katika kitabu kile cha Zaburi anasema uliposema, anasema uliposema moyo wangu ulisema uso wako nitautafuta. Kitabu cha Musa anasema Bwana haambia hivi wana wa Israeli. Maana yake tunatoa wana wa Israeli, tunaingia shalom. Bwana anamwambia shalom, nitafuteni. Hapo anasema nitafuteni nanyi mtaishi. Haleluya. Hebu endelea. Tulikuwa tutaenda hivyo. Endelea. Scroll. Bali msifuate Betheli wala msiingie Gilgali wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Endelea. Tafuteni Bwana nanyi mtaishi. Anasema tena, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao kateketeza, usiwepo mtu awezaye kuzima katika Betheli. Endelea. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuangusha haki chini. Endelea. Tafuteni yeye afanyaye kilima cha Horieni na kugeuza kivuli cha mauti. Nilikuwa nataka hivyo, na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Unaona? Yeye anasema Mungu anageuza kivuli cha mauti kwa nini? Maana yake ni hii, Mungu anaweza kageuza matatizo yako kuwa uzima. Kama mauti anageuza kuwa asubuhi, je wewe hawezi kugeuza? Lakini hii inaweza kugeuza. Anasema nitafuteni kwanza. Umeelewa? Ndio maana sura mstari wa 4 anasema anaambia wana wa Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Sawa? Alianza kule. Sasa anasema yeye ukishamtafuta anaweza kageuza mauti, akageuza chochote ulichokuwa nacho kuwa kitu kizuri. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko pamoja? Mtafuteni yeye afanye kilima cha Orieni na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kufanya mchana kuwa giza kwa siku. Yeye aitaye maji ya bahari na kugawanya juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Halo, unaona ilivyokuwa neno la Mungu ni zuri eh? Hey. Bwana ndilo jina, anaweza kageuza kuwa maji ya bahari. Ndio maana ukitaka kujua wana wa Israeli walikuwa wanaenda, wanatoka, si ndio? Wanatoka utumwani wanaenda wapi? Kanani. Mungu aligawanya bahari ya Shamu kuwa nchi kavu, wakapita. Halo. Ndio maana anaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Amosi sura anasema nitafuteni wana wa Israeli nanyi mtaishi, kwa sababu naweza kufanya lolote mnalolitaka. Halo. Neno zuri eh? Lakini ili iwe nzuri zaidi, tafute Bwana ili Bwana aingie ndani yako, kwa sababu anaweza kufanya chochote unachokitaka. Tuko pamoja wana wa Mungu? Endelea kidogo. Endelea kidogo. Yeye aletaye uharibifu wa ghafla juu ya walio hodari, hata uharibifu uipate ngome. Sasa sikiliza hapa, tusome ile sentence. Anasema wao, rudi pale, rudi 9. Yeye aletaye uharibifu wa ghafla juu ya walio hodari. Maana kuna wengine ni hodari zaidi, wanapanga wewe ukose, wewe uwawe, wewe usifanikiwe, lakini unapomtafuta Bwana Mungu analeta uharibifu kwao, alafu unafanikiwa katika maisha yako wewe. Umeelewa? Sasa analeta uharibifu kwao kwa ghafla, wanashangaa, mbona huyu tulisema ajengi, mbona kajenga? Maana Bwana amekusaidia. Mbona huyu tulisema aolewe, mbona kaolewa? Bwana ameingilia kati. Wao uharibifu umepata wao, wewe umepata mpendo katika ulimwengu wa kiroho. Halo. Ndio unasema yeye aletai uharibifu wa ghafla juu walio hodari. Maana kuna wengine wewe huwezi kushindana nao, wana nguvu zaidi yako, lakini unapomtafuta Bwana Mungu anachofanya analeta uharibifu kwao wa ghafla. Halo. Ndio wanaume wanasema mtafuteni nanyi mtaishi. Umeelewa? Tena sasa sikiliza, andika hivi. Andika hivi. Mambo ya kuzingatia unapomtafuta Bwana. Vitu vya kuzingatia ni muhimu. Ya kwanza, Uwe na uhakika ya kwamba Mungu anapatikana unapomtafuta. Ya kwanza, uwe na uhakika. Sawa? Yaani kabla ya kutafuta Bwana au kumtafuta Bwana, unajua kwamba katika hili na uhakika Mungu atafanya. Sawa? Sasa tusome Biblia katika kitabu kile cha Isaya. Isaya 55 kuanzia mstari wa 6 hadi 7. Naomba uweke pale tuendelee. Isaya 55 6 hadi 7. Naomba tuendelee. Niweke hapo, tutaendelea hivyo hivyo leo. Anasema mtafuteni Bwana madam hanapatikana, sawa? Mtafuteni Bwana madam anafanya nini? Kwa hiyo maana yake unapoenda kumtafuta Mungu uwe na hakika yupo, anapatikana, sawa? Anasema madam mwiteni madam yu karibu. Kwa hiyo unapomtafuta uwe na hakika kwamba katika hili Mungu nitamuona, anapatikana na hayuko mbali, yu karibu, sawa? Halo? Kwa sababu nasema hivyo maana wakati mwingine mafuriko yanaweza kaja kutingisha imani yako. Mvua inaweza kunyesha ili kutingisha imani yako. Majaribu inaweza kuja kutingisha imani yako. Lakini unapokuwa na uhakika unasema katika hili mimi nitamuona Bwana. Maadamu anapatikana na yu karibu. Halo? Ukitaka kujua kamuliza Ayubu. Ayubu anasema katika mwili huu bado utamuona nani? Alikuwa na uhakika kwamba Mungu yupo. Halo, kwa unapotafuta Bwana jua kwamba Mungu yupo, anapatikana, yu karibu. Hata kama vitu vikija, lakini unasema mimi nitamuona Bwana. Nitaendelea kusonga mbele na Bwana. Haijalishi watu wamesema nini, mimi ninachojua ya kwamba Bwana ataonekana tu. Haleluya! Hiyo ni uhakika. Sawa? Halo? Hey. Endelea. Scroll kidogo. Mtu mbaya aache njia yake mbaya na mtu asiye haki aache mawazo yake. Sasa sikiliza hapa. Anaposema mtu mbaya aache njia yake mbaya. Sawa? Maana unapotafuta Mungu hakikisha kitu kibaya kisiwepo kwako. Sawa? Kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Halo? Kwa unapomtafuta Mungu alafu umekumbatia vitu vibaya, Mungu hawezi kuonekana. Ndio maana anasema kwamba hili hawezi kuonekana. Anasema mtu mbaya sasa aache njia yake mbaya, na mtu wa haki aache yasi haki, aache mawazo yake. Halo? Halo? Tunaendelea eh? Tunaelewa eh? Haya, tuendelee. Naomba nisomee kitabu kile cha bado ukiwa na nisomee Yeremia 29:13 hadi 14. Yeremia, naomba tusome. Naomba uwekee hapo Yeremia. Scroll hapo tunaendelea. Yeremia 29:13 hadi 14. Yeremia, kitabu cha Yeremia. Naomba mitambo niwekeni Yeremia au tuendelee. Angalia. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Anayesema ni nani? Anasema ni nani? Kwa lazima uwe na uhakika ya kwamba anapatikana unapomtafuta, sawa? Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Unatafuta kitu kinachopatikana, sawa? Uwe na uhakika hiyo. Utafuti kitu ambacho hakipatikani. Sawa? Ndio maana Mungu anasema nanyi mtatafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa moyo wenu wote. Hebu sema kwa moyo wenu wote. Sasa anaposema kwa moyo wenu wote, manake usije ukatafuta Mungu kwa moyo kwa nusu. Yaani mmoja nje mmoja ndani. Hapa Mungu atafanya au atafanya. Kwa moyo wako wote. Kwa unaweza kwa Bwana atafanya. Naelekeza uso nipate Bwana katika hili. Mungu ataonekana katika hili. Haleluya, haleluya. Kwa japo mmenidharau, japo muone kama sifai, lakini katika hili mimi najua ipo siku nitamuona Bwana. Hajalishi umesema nini, hajalishi taifa imesema nini, hajalishi ukoo umesema nini, hajalishi chochote, lakini ninachojua mtetezi wangu yu hai na nitamuona. Halo, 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 halo.
Kwa sababu ukasema nitafuteni nanyi nitaonekana. Kwa hiyo natafuta kitu kinachoonekana, sitafuti kitu ambacho hakionekani, sawa? Ambacho yeye mwenyewe amesema mtafuta, mkinitafuta nanyi mtaniona. Nami najua ipo siku nitamuona Bwana. Halo, tuko pamoja wana wa Mungu? Ndio Biblia inaposema. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tunaendelea kuhakikisha unakuwa na uhakika ya kwamba anapatikana, yupo, hata nikimwita anaweza kafanya, hata kama watu wasema najua yupo. Halo, atatutoa mahali hapa, kwenye biashara yangu nitamuona. Siku moja nilikuwa nasikia shuhuda, kwa nifanya biashara, nilikuwa kwenye television actually, yes. Kuna mfanya biashara moja alikuwa anafanya biashara afanikiwi, lakini wenzake wanafuata. Niliona kabisa kwenye television hilo, ilikuwa ni ushuhuda tena Agape, nakumbuka Agape, kuna mtu alikuwa anashuhudia. Sasa akauliza wenzake, nyie mbona mnapata faida? Akasema, wewe si mlokole wewe, tukikupeleka wewe, wewe huwezi kwenda bwana. Sasa akasita sita mara akasema jamani nipelekeni. Kumbe unajua unapokuwepo wewe unaweza unajidharau hivi, lakini katika ulimwengu wa kiroho unafanya vitu vikubwa. Wewe ni komando katika ulimwengu wa kiroho, ukitamka kinafanyika. Biblia inasema kwamba ametufanya kuwa kuhani, taifa takatifu, watu wamiliki nani? Ya Mungu. Halo, wewe unakuwa unajidharau unasema mimi nauza tu matembele, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni hatari. Sasa yule hakujua, akaenda huko ili kutafuta dawa. Baada yeye angemtafuta tu Bwana Mungu angeonekana. Alipoenda kule wakamwambia, wewe kwanza ulikuwa unatuharibu sana, peleka si huko. Yule jamaa anasema hakurudi mpaka leo, alikuwa si wa Kigoma sijui. Kwa hiyo unapokuwa katika ufalme huu wa Mungu, wewe unapokuwa katika ufalme wa Mungu unaharibu vitu vya shetani, na shetani anajua. Kwa hiyo usalama wako kuwa vizuri, hakikisha unamtafuta Mungu kila siku ili Mungu haonekane. Halo, wewe adui yako ukimpata utamweka adui yako, unajua kwa shetani ana huruma, si ndio? Akijua ukishamharibia vitu vyake akakamata, ndio hivyo wanakuwa kabisa. Tuko moja na Mungu. Kwa usalama wetu tumtafute Mungu wetu na nguvu zake, naye Mungu atafanya. Halo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na uhakika. Lakini cha pili, kitu cha pili, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unapoelekeza uso wako kumtafuta Mungu, ya kwanza wewe na uhakika ya kwamba yupo, lakini ya pili, tafuta kwanza ufalme wake kwanza, usiingize interest zako wewe, sawa? Naomba tusome kitabu kile cha, naomba tusome kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 6:33. Naomba niwekee tuendelee. Mathayo 6:33. Mathayo sura ya 6:33. Naomba iweke. Sasa tuangalie hapo, anasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, sawa? Unaona ameweka pale. Utafuteni kwanza ufalme wake, koma, na haki yake. Umeelewa vizuri? Asema hivi, tafuteni kwanza nyumba kwanza na magari, halafu mtafute Mungu. Umeelewa? Yesu tena Yesu amesema sasa, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, hakikisha kwanza ufalme wa Mungu ndio unaweka priority ya kwanza. Hello? Alafu vingine vinakuja baadaye. Tuko pamoja? Nimeona watu ambao Mungu aliwaelekeza, walielekeza kufuata vitu, lakini kwa sababu hawakataa, wakaona haifai, walijuta mwishoni. Ngoja nikwambie, mchungaji mmoja wanatuhadithia, Mungu alimwelekeza aende akamchumbie binti.
Enda akamwambia bwana binti, Mungu ameniambia hivi hivi. Binti akakataa. Unajua wakati wa asubuhi unaweza ukawa unaringaringa, sawa? Sitajua bado uko, lakini wakati wa jioni jua linazama utaringa. Uringi. Halo? Na Mungu wakati mwingine anakuletea kitu kwanza. Ndio anasema utafuteni kwanza ufalme na unaotaka. Yaani tafuta kwanza matakwa ya Mungu, anataka nini kwanza katika hilo kwanza. Alafu hayo unaotaka hayo ndio atakuwa baadaye. Yaani katika hayo yanayokuja kwako, mawazo hayo itafutie kwanza Mungu anataka nini katika hilo kwanza. Alafu hayo unayotaka hayo baadaye. Yesu anasema tafuteni kwanza. Umeelewa? Ndio neno. Sasa juzi mchungaji anasema nikaenda kama wewe sio type yangu bwana. Mimi sio type yangu. Mchungaji akasema basi kama sio type yangu basi tuache. Kaa kama miaka 10. Mchungaji Mungu amembariki. Gari Mungu amemnunua. Anakuta yule ana ngeo. Yule ambaye Mungu aliyosema amesema naye amemtoa ngeo na akamwacha. Tafuteni kwanza ufalme wake katika mawazo unakuja, tafuta kwanza Mungu anataka nini katika hilo, tafuta kwanza. Alafu hayo unayotaka utazidishiwa. Hello? Unaelewa neno? Unaelewa neno unataka? Mara nyingi watu tunaenda kwa akili zetu, alafu tunakuja tunapotea huko, tunasema ninge. Alafu ninge ushapata hasara. Baada ya kwanza Mungu alisema utafute kwanza, maana katika hayo unayokuja mawazo yako unataka kuanza biashara, tafuta Mungu anataka nini katika hiyo biashara. Je, ni mapenzi ya Mungu kwanza? Alafu hayo unayotaka, faida unayotaka itakuja baadaye. Tena hivi tu anasema utazidishiwa. Lakini kwanza umetafuta kwanza Mungu anataka nini kwanza. Halo? Sio unaona unachotaka, unachosema. Mungu alikuwa anafundisha hii juzi jana ofisini. Hiyo wakati nimepangwa kwa mhubiri, sasa naongea nini? Jana nilipata ujumbe jana. Sasa nikaenda, Mungu ananiambia fundisha hii. Ja. Sasa nilikuwa ofisini. Mungu anafundisha. Tafuta kwanza. Watu wangu wanaangamia kwa sababu hawanitafuti kwanza. Wananitafuta baadaye wakishapata hasara. Alafu wanasema ninge, lakini niwaambie watafute kwanza ufalme wangu kwanza na haki yangu, maana mimi ni Mungu mwenye haki. Alafu wanaotaka mimi ni Mungu nitafanya. Kwa hiyo kama watakutafuta ufalme wangu mimi nitawaacha na wataangamia. Alafu wangejua ninge washapotea. Halo? Mungu alikuwa anafundisha jana ofisini. Jana tumepata ujumbe wa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo unapotafuta Mungu, tafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Hiyo iwe kwenye akili yako, sawa? Alafu unaotaka biashara au utaka biashara, ukitaka kujua, asante Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine Paulo alikuwa ni mhubiri, si ndio? Alikuwa akihubiri Injili na watu walikuwa wanafunguliwa, lakini kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anawaambia usiende mahali hapo. Halo? Sio kuwa mhubiri ndio uende kila sehemu. Tafuta ufalme wa Mungu katika hilo, haki yake. Mungu anataka nini katika hilo? Kwa sababu mara nyingine unaweza kaenda ni jiografia, ni ukame, huwezi kuzaa. Halo? Kwa hiyo utafuta kwanza, unatafuta Mungu, hakisha ufalme wake ndio priority ya kwanza, alafu vitu vingine utazidishiwa, utaongezea, asemi utaongezea, utazidishiwa. Asemi utaongezewa. Anasema pale utazidishiwa ndio kuzidishiwa, sio kuongezewa, sawa? Jamani, tunaelewa wana wa Mungu eh? Leo tunaenda hivyo hivyo. Na mimi naomba nafundisha hivyo hivyo. Sasa kingine ya tatu, unapomtafuta Mungu uwe mtu wa unyenyekevu. Uwe, hebu sema uwe mtu wa unyenyekevu. Na hapa nitafundisha kitu utaona.
Naomba tusome Biblia katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Naomba scroll pale. Tutaendelea hivyo hivyo. Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Naomba uweke, tuendelea kitabu cha Petro. Sasa tuangalie pale, anasema hivyo. Vivyo hivyo ninyi vijana, anaongea na nani? Anaongea na nani? Anaongea na vijana. Hivi hivyo hivyo nyinyi vijana watini wazee. Anasema vijana watiwa nini? Wazee. Sasa angalia sentence anayosema. Na nyinyi nyote, unaona, jifungeni nini? Unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini uwapo unyenyekevu neema. Umeelewa? Umeelewa? Ameanza na vijana, alafu akasema sasa nyinyi nyote. Unasikia anasema nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa maana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi. Yaani kwa nini nasema Mungu wapinga wenye kiburi? Wenye kiburi Mungu anatumia silaha zake zote kuhakikisha unashuka. Yaani kama kuna Mungu ana ghala ya silaha, sawa? Ukiwa na kiburi, wewe fanya kiburi tu. Mungu anachofanya anaenda kwenye ghala lake kuchukua silaha zake kama za nyuklia mpaka kuhakikisha unashushwa chini. Utakujua muulize shetani. Yeye alikuwa kerubi, si ndio? Alikuwa ni nyota asubuhi. Lakini alipojifanya na kiburi, Mungu alimshusha mpaka chini. Halo. Kwa anasema nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa maana mtu mnyenyekevu anapata neema. Ndio maana mnyenyekevu kwa sababu ana neema, akiomba kidogo Mungu anamsikia kwa sababu ya neema aliyonayo. Halo. Halo, anasema kwa kiburi, lakini Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Kwa unapomtafuta Mungu lakini wewe ni mnyenyekevu, Mungu anachotaka anakupa neema. Ukimwita anasikia. Rais anajibu kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Wewe fanya tu kiburi, fanya tu usikii. Mungu anachofanya anaingia kwenye silaha zake zote, anataka huyu lazima shushwe. Halo? Kusomea andiko tena. Sema mtumishi vipi? Tusome kitabu kile cha Sefania. Sefania 3, Sefania sura ya 2 mstari wa 3. Naomba uweke mtumishi tuone. Kitabu cha Sefania. Bado na muda kidogo. Naomba kusoma kitabu cha Sefania. Sefania. Sasa tusome hapa anavyoongea mwandishi. Anasema hivi: tafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Walio nini? Walio nani? Wanyenyekevu. Sasa anasema hivi: wanyenyekevu wa dunia, nanyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafute unyenyekevu. Unaona sasa anasema tafuteni kwanza, lakini anasema utafute nini? Utafute unyenyekevu. Sawa? Unaona anasema huku. Huku anasema watafute unyenyekevu Bwana, lakini anasema utafute unyenyekevu. Sawa? Umeelewa? Sasa anasema hivi, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Maana kuna siku ambayo hasira ya Bwana itawaka, lakini watakaookoa hasira ya Bwana isiwepo ni wanyenyekevu. Ndio nasema utafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Kwa hiyo ile hasira ya Bwana isiwake, lakini wanyenyekevu wamtafute Bwana, kwa sababu wanyenyekevu wana neema ya kumtafuta Mungu, Mungu anasikia. Umeelewa eh? Umeelewa wana wa Mungu eh? Neno la Mungu ni zuri. Tunaona? Sasa ukiwa mnyenyekevu ukimtafuta Mungu, rudi pale. Rudi hapa katika kitabu kile cha Petro. Pale pale Petro, kwa hiyo Petro 5:6. Petro wa kwanza 5:6. Rudi pale pale mtumishi wa Mungu. 6. Anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akweze kwa wakati wake. Mungu anataka unyenyekevu. Anasema sasa ili sasa Mungu akweze kwa wakati, anasema unyenyekee chini yake ili awakweze kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wanyenyekevu wana neema. Wakiomba Mungu anasikia. Wakipiga magoti tu Mungu anafanya. Aliye nani? Mnyenyekevu, mpatie haki yake. Mwenye kiburi mshughulikie kwanza. Shetani alishughulika mpaka chini kwa sababu kiburi chake. Halo? Halo? Tuko pamoja wana wa Mungu? Leo nafundisha, sihubiri. Nafundisha neno la Bwana. Sasa kama naandika andika hivi. Bado na muda kidogo. Namna mbalimbali ya kumtafuta Bwana, namna mbalimbali. Namna mbalimbali ya kumtafuta Mungu. Namna mbalimbali ya kumtafuta Mungu. Utamtafutaje Mungu sasa? Namna jinsi ya kumtafuta sasa. Ya kwanza ni ya kwanza, jinsi ya kumtafuta Mungu, hakikisha unaabudu katika roho na kweli. Hebu sema roho na kweli. Rudia tena, roho na kweli. Naomba some kitabu kile cha kitabu cha Yohana. Yohana, naomba kitabu kile cha Yohana sura 4 kuanzia mstari wa 21 hadi 24. Scroll, tuendelea. Yohana sura 4. Yohana sura 4. Haya, mstari wa 21 anasema, Yesu akamwambia, sasa tunaendelea, angalieni hapa. Yesu akafanya nini? Akamwambia, mama sadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Endelea. Scroll. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Endelea. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Wataabudu katika roho na nini? Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Hata hapo. Sasa watu tuendelee. Sikiliza, Yesu alikuwa anatembea akakutana na mwanamke katika kisima cha Yakobo. Hiyo ni nyuma, utasoma kitabu cha Yohana sura 4. Na mwanamke anateka maji. Yesu anamwomba maji, anamwambia jamani, naomba maji mama. Anasema baba, wewe nyinyi Wayahudi hatuchangamani. Sawa? Inakuwaje wewe nikuomba? Akasema unipe maji na mimi nitakupa maji ya uzima. Tusoma huko nakupa ili tuweze kuendelea hapa. Kwa nini Yesu alimwambia hivi? Sawa? Kwa sababu nimekwambia unatafuta Mungu ili Mungu aweze kuonekana. Abudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa nitakuelezea kwa nini Mungu Yesu alikuwa anamwambia hivyo. Sasa akasema sisi tunaabudu kwa sasa, nyinyi Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Sasa Yesu anamwambia hivi, lakini saa inakuja, nao saa ipo ambao waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Yaani Mungu ataabudu katika roho, na maana kwamba ili mtafute Mungu ili Mungu aweze kuonekana, akisha unaabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa nini? Kwa sababu, kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Yaani Mungu ametoa tangazo. Ametoa tangazo. Mungu naye anatafuta, sawa? Watu. Anatafuta watu wa jinsi gani? Wanaoabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo unapokuwa unaabudu Mungu katika roho na kweli, una meet zile qualification ambayo Mungu alitoa, sawa? Narudia tena. Unapomwabudu Baba katika roho na kweli, unatimiza vile vigezo ambao Mungu alisema. Kwa sababu sema Mungu anatafuta watu waabudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa wewe unaabudu katika roho na kweli, maana Mungu anakutafuta. Kwa hiyo mnakuwa mnapatana na Mungu. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nikitoa tangazo, natafuta wasibu. Alafu wasibu wamekuja. Na kweli tunahitaji wasibu, alafu na wanasheria nao wamekuja. Sina upendeleo, nitamchukua nani? Mwasibu aliyekuja au mwanasheria? Qualification yangu imetoa tangazo la kazi, nataka wasibu. Yaani katika kampuni yangu na wasibu. Na kweli wasibu ana zile qualification nayotaka. Alafu na mwanasheria naye amekuja pale. Nitamchukua mwanasheria, nitamchukua mwasibu. Kwa sababu amemeet zile qualification nayotaka, si ndio? Sasa Mungu anatafuta unaoabudu katika roho na nini? Kwa hiyo wewe kama uabudu katika roho na kweli, maana yake unapishana na Mungu. Halo.
Halo, sinaelewa. Anasema Mungu, anasema Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tuko pamoja. Kwa unapotafuta Mungu, njia ya kumtafuta Mungu ili Mungu aonekane, hakikisha unaabudu katika roho na kweli. Ukiabudu katika roho na kweli, Baba unaonekana. Na Baba akionekana mambo yanakuwa ni safi. Kwa sababu hakuna Mungu kitu ambacho kinamshinda Mungu wetu. Anaweza yote. Halo, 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 halo. Lakini anachotaka umwabudu katika roho na kweli. Tuko pamoja wana wa Mungu. Ndio leo nasema nafundisha sihubiri. Lakini mnaelewa eh? Mnaelewa chosema eh? Unaposoma Biblia unasoma unaangalia kwani nilikuwa namaanisha nini? Unamwomba Roho Mtakatifu anakusaidia, sawa? Tuko pamoja wana wa Mungu eh? Tuendelee. Hiyo ya kwanza. Njia ya pili ya kutafuta Mungu ni mbalimbali. Tunaweza kumtafuta Mungu ili aweze kuonekana. Hii ni njia ambayo watu wengi wanajua kwa njia ya kumuomba. Yaani kumuomba Mungu maombi. Fanya maombi Mungu akaonekana. Sawa? Na hii watu wengi wanatumia sana. Jamani, hali ni mbaya, tufunge na kuomba. Lakini kuna njia nyingi mbalimbali Mungu anaweza kaonekana, sio kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Biblia kwa nikupe andiko. Nyakati, muda wangu umebaki mchache sana. Nyakati, kitabu Nyakati wa pili sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naomba utuweke tusome scroll. Kitabu cha Nyakati wa pili. Nyakati wa pili sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Weka pale, tunaendelea. Kitabu cha Nyakati. Tunaendelea. Sasa tusome hapa. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Waumeni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Sawa, watu wote hao wakaja juu ya Yehoshafat. Wakaja watu walioambiwa Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hason Tamari, ndio En Gedi. Mnaendelea. Yehoshafat akaogopa, akaeleza uso wake amtafute nani? Akamtafute nani? Hata kwanza wakamwambia Yehoshafat ya kwamba kuna watu jamii kubwa wanakuja kwako. Sawa? Jamii kubwa. Sasa Yehoshafat alisema akaogopa. Lakini alipoogopa akakumbuka, tuna Jehova Mungu wetu, sawa? Ambaye anaweza kutusaidia. Tuko pamoja? Sasa akasema kwamba akaweleza huko utafuta nani? Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaweza kumtafuta Bwana kwa njia ya kufunga na kuomba Mungu, na Mungu akajibu. Sawa? Halo? Akasema jamani, hapa hakuna kula. Hapa lazima tufunge tuombe Mungu wetu. Endelea. Endelea. Scroll, endelea chini. Yuda akakusanya pamoja ili wamtafute Bwana. Unaona alivyotangaza hivyo, watu wote waseme wamtafute nani? Bwana. Kwa njia gani? Ya maombi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo tunaweza kutafuta Bwana kwa njia ya maombi, Mungu akapatikana, akaondoa magonjwa, akaondoa mateso, akaondoa chochote, akaleta uzima, akaleta amani, akaleta chochote unachokitaka ukimtafuta Bwana kwa njia ya maombi, kama Yehoshafat alivyofanya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Halo. Ila muda wangu sasa umeisha sasa. Sasa mtumishi hana nini? Hana kiasi. Yeye tupango tuna kiasi. Halo. Haelekeze uso mtafute Bwana. Kwa hiyo kwa njia ya maombi unaweza kutafuta Mungu akaonekana, akafanya chochote unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika hilo Esther, kitabu cha Esther nao utasoma. Esther sura 4 mstari wa 15 hadi 16. Esther. Kitabu cha Esther naomba uweke. Taisha hapo kwa sababu muda wangu wenyewe umeisha.
Mungu atupe kibali. Tutaisha kwenye kuomba. Naomba kutoka kitabu cha Esther. Esther sura 4. Esther sura ya 4 wa fundi mitambo. Tunaendelea. Kisha Esther akawaita Hathaki, msimamizi wa nyumba ya mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Endelea, endelea. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Endelea. Naye Mordekai akamweleza yote. Nilikwambia nenda 14 hadi 15. Naomba endelee. 14, 15. Naona tuende ili kwa muda. Haya. Twende 14. Kwa maana wewe ukinyamaza. Sasa Mordekai anamwambia Esther, ngoja nikuelekeze hata utuelewe vizuri. Nataka nisikuache hewani hewani. Tokeaje? Sasa wakati Hamani alipowatangazia Wayahudi kuuawa kwa sababu Mordekai, Biblia inasema kwamba Mordekai akaenda akamwambia Esther ambaye alikuwepo kule, amekuwa malkia, si ndio? Ya kwamba jamani tunaangamia, tutaangamizwa. Kisa Hamani anataka tuue wote, sio mimi na Wayahudi wote. Esther akasema jambo hili ni gumu kwa sababu kwanza mfalme kuingia kwa muda huu sio, si ndio? Umeelewa vizuri? Sasa Mordekai ukisoma 13 14, Mordekai anamwambia hivi. Haya ni maneno, soma 13, rudi 13 uone. Kitu ambacho 13 naomba. Enda 13 alafu tuingie 14. Naye Mordekai akamwagiza ampeleke Esther jibu la kusema, wewe usijanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Sawa? Manake nini? Wakati Mordekai anamwambia Esther ya kwamba sisi tunaangamizwa, Esther anakataa ya kwamba haiwezekani kwa sababu sio taratibu kuingia kwenye nyumba ya mfalme wakati huu. Sawa? Sasa Mordekai anamwambia wewe na wewe usijani wewe utaokoka na wewe Myahudi utauawa. Sawa? Enda sasa 14 uone. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, anamwambia Esther, wewe ukinyamaza ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine. Yaani Mungu wewe Esther, sio wewe tu unaweza kutusaidia. Wewe ukinyamaza, Mungu bado yuko pamoja na sisi. Nataka watu wenye imani namna hiyo, watu waliosimama hawayumbishwi. Wewe sawa, huko kwenye mfalme wako ukinyamaza sawa, lakini Mungu wetu hana njia moja, hana njia nyingine, anaweza kafanya. Halo. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote baba yako, lakini walakini ni nani ajuae kama wewe ulijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yaani pengine mnekana mnaambia wewe kupata umalkia wako, pengine siku kama leo ulete wokovu. Ajuae pengine Mordekai anamwambia, lakini kumbuka alimwambia wewe ukinyamaza, lakini bado tunamwamini Jehova atafanya. Lakini tunakumbusha ya kwamba pengine Mungu alikuweka tu, kwa hiyo ukikataa sauli yako, lakini sisi tunamwamini Jehova ambaye anaweza kufanya. Halo? Halo? Hebu scroll ile iendelee tena uone pale Esther alivyoambia maneno haya. Anasema hivi, basi Esther akatuma hili wamjibu Mordekai. Endelea. Aende wakakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, wafunge kwa ajili yangu, msile na kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile. Halo. Kwa hiyo tunapotafuta Bwana atakuja kufunga na kuomba, Bwana anafanya. Lakini napenda majibu ya Esther, anasema nendeni mkakusanye Wayahudi wote wafunge kwa ajili yangu, lakini sio mimi nakula, na mimi nitafunga vile, nihakikishe Bwana anajibu. Naomba tusimame juu maana muda wangu umeisha. Halo. Mungu ni mwema, si ndio? Kama Mungu ananipa kibali tamalizia, bado somo ni refu. Mungu alikuwa anafundisha jana. Nimpe ujumbe jana. Niko ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anaweza. Lakini anaweza tukimtafuta yeye.
Tena kwa moyo wetu wote. Atafanya mambo makubwa tusiyoyajua. Na mambo magumu unaona kwamba ni magumu, Bwana atatafuta. Kama kina Esther walimtafuta Mungu akafanya. Hata katika hilo linalotesa Mungu atafanya. Mungu atafanya. Haijalishi watu wamesema nini. Wewe muamini Mungu. Endelea na Bwana. Endelea na kuelekeza uso wako, mtafute Bwana. Mungu atafanya. Bwana atakutoa hapo. Mungu atakuvusha. Utavuka mpaka ng'ambo kwa ushindi wa Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Oh, hakuna. Oh, wewe ni. Oh, wewe ni. Oh, wewe ni. Oh, tunaku. Oh, tunaku. Oh, tunaku. Oh, wewe ni. Wewe ni. Oh, wewe ni. Baba tunaku. Oh, tunaku. Jiachilie mbele za Bwana. Oh, tunaku. Wewe ni. Oh, wewe ni. Wewe ni. Oh, Baba, tunaliadhimisha jina lako Jehova. Kila mmoja jiachilie mbele za Bwana kwa neno uliosikia. Ribo seketeria ntarabakoria ntarabo seketeria rikoria baba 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 baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia damu yako ya thamani Jehova. Kila mmoja mmoja anayohitaji Jehova. Lakini leo hii ameelekeza uso wake akutafute. Kutana na mtoto wako huyu Jehova, kutana na mama huyu Jehova, kutana na mama huyu Jehova, kutana naye Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikoria baba baba, iko sheketeria takaria indorobo sheketeria katara baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia damu yako, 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 na achilia damu yako katika jina la Yesu Kristo. Riko sheketeria tarabakoria indorobo sheketeria kataria baba.
Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu daktari, tabibu wa karibu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova Rafa. Uketie enzini pako Bwana, unauliza uwezo wako na mamlaka yako nyakati na majira haya tena. Tunasogea mbele za uso wako, e mfalme wa ajabu. Weka kiu na shauku mioyoni mwetu, tukutafute e mfalme wa ajabu. Umbia unyenyekevu ndani yetu, umbia utiifu ndani yetu, ili Bwana tutafute uso wako, tupate kukuona e Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Inaachilia nguvu zako nyakati na majira haya tena e Bwana, inauliza ukuu wako kwa mwanamke huyu na mwanaume huyu. Naam e Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia uwezo wako tena, achilia mamlaka yako tena. Sogea mbele za Bwana mwana wa Mungu. Dakika hizi chache tunazozipata ni neema Mungu ambayo imeachilia. Mwambie Bwana kwa habari ya kumtafuta, muulize Bwana kwa habari ya kutafuta. Achilie neema ya utiifu na unyenyekevu ndani yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Jehova, ee Yahwe, ee Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka, nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe jemedari? Achilia ukuu wako na uwezo wako, mamlaka yako na enzi yako Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikarama sekeriando ramama inemerekaina mamoso. Nyosha mikono yako juu, mikono yako minyosha juu. Tufuatane kwenye maombi haya, tufuatane kwenye maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo kwa habari ya kukutafuta, kwa habari ya kukutafuta. Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba uwezo wako, ninaomba nguvu zako ndani yangu, ili kwamba kwenye maisha yangu ya kila siku niwe na nipate neema, nipate neema ya kukutafuta wewe ndani yangu. Umbia mwanzo mpya wa kutafuta wewe, mwanzo mpya wa kukutafuta wewe kwenye maisha yangu ya kila siku. Niumbie moyo wa unyenyekevu, umbie moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutii, moyo wa kutii, moyo wa kutii, moyo wa kutii na kuamini mbele zako ya kwamba wewe ni Mungu wa haki, utendaye ajabu na ishara na miujiza maishani mwangu. Yesu, achilia neema, achilia neema, nikutafute wewe, nikutafute wewe. Yesu, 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 ni haja ya moyo wangu nikae nyumbani mwako, ni utafakari ukuu wako, nitafute uso wako katika jina la Yesu. Ninakataa kila vikwazo, ninakataa kila vizuizi, ninakataa kila vishawishi vibaya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Rakakatara mama seke kainama inda rakoni momoso inda ramama ine mere kentarabo yabobo ine meri bobo saika yanda ikeni ni mama rama interi bobo so inda reketeni mama rama interi bobo saika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, achilia neema yako na uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako. Yesu, asante kwa kutuhudumia asubuhi ya leo, asante kwa kutupa neema hii ya kusikia neno lako asubuhi ya leo. Yesu, asante kwa upako wako mtakatifu, asante kwa nguvu zako ulizoziachilia kwa mwanamke huyu na mwanaume huyu. Pokea sifa maana wastahili, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu watu tumeomba, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi kusema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana anastahili sifa na utukufu peke yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.